Hawa wawili walikuwa ni wanawake ambao ni Helena pamoja na Ana. Hao wote waliwazaa baadhi ya watu waliowahi kuitawala Israel. Kwa hiyo na ndio maana ukifika kule archaeology au historia nyingi imetunzwa na Wakatoliki, lakini ni project iliyofanywa na Helena au Ana, ambao hao wote walikuwa ni mama zao watawala waliowahi kutawala katika taifa lile la Israel, ya Israel na hata katika mji ule wa Yerusalemu. Kwa hiyo tunaitazama katika mapana yake na katika historia yake na katika chimbuko lake la kuanza kwake na kuwepo. Kwa hiyo utaona kwamba mji huu ni mji wa kipekee sana, ni mji wa kuutazama, ni mji wa kuangalia. Pamoja na kwamba Yesu alikufa Yerusalemu, na kwamba Yesu alizikwa Yerusalemu, na kwamba Yesu alifufuka Yerusalemu, lakini ni mji wa kuangalia sana, ni mji wa kuangalia sana. Na tunajua ya kwamba Yerusalemu tangu kuzaliwa kwake chini ya Daudi, siku ya kusimama na kuinuka vimepiganwa vita. Kati ya vita vilivyopiganwa na vilianzia Yerusalemu ni vita ambavyo havitasahaulika, ni vita vya mwaka 1967 ambavyo ni vita vinaitwa Six Wars. Vilipigwa wakiwa na lengo la kuifanya Yerusalemu iwe ups down. Lengo lao ilikuwa ni kuifanya Yerusalemu iwe ups down. Na wale wanaokumbuka historia, wakati huo mataifa sita yaliungana pamoja ili kuibomoa bomoa Yerusalemu isiwepo kwenye uso wa dunia. Mataifa sita yaliungana, ikiwemo nchi moja ya Afrika inayoitwa Misri. Na walipoungana hawa waitwao na taifa hili, wakati wa mtawala na rais wa Misri aliitwa Anwar Sadat. Kwa hiyo wakati wa utawala huo walijaribu kuifanya Israel na Yerusalemu iwe ups down, lakini kabla hawajaenda kuipiga zile ndege ziliungua moto zote. Na Mungu akitupa neema tutazungumza juu ya vita so interested, vita viwahi kupiganwa katika taifa waliotamani kupigana katika taifa lile. Kwa hiyo unaona kwamba ni mji uliopita kwenye misukosuko mingi, lakini Biblia inasema ni mji mtakatifu. Unaposoma katika kitabu kile cha Zaburi ya 25, kumbuka tunauangalia kiroho, tunauangalia kiroho. Mpendwa mtazamaji wangu, tunaiangalia Yerusalemu kiroho, hatuiangalii kabisa kisiasa. Inawezekana kisiasa usiipende, lakini nataka nikwambie, hebu anza kuiangalia Yerusalemu kiroho. Hata katika nyakati za mwisho, pata muda wa kuiangalia Yerusalemu kiroho, maana itakuwa Yerusalemu ni ishara. Lakini wale wasiojua, beacon ya kuyagawa mataifa ili imewekwa Israel, imewekwa Israel. Zaburi ya 120 anasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakanyosha mikono yao kwenye upotovu. E Bwana, uwatendee mema wao walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Basi wao waizungukiao njia ya Yerusalemu watasimama na kuwa imara. Kwa hiyo unaiona Yerusalemu inatabiriwa. Anasema maneno haya kama milima inavyoizunguka Yerusalemu. Yerusalemu imezungukwa na milima pamoja na bonde moja linaitwa bonde lile ambalo liko pembeni kabisa mwa nyumbani mwa Daudi, ambako zamani lilikuwa linashusha maji, wanaita bonde lile la Kishoni. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo eneo lile ni muhimu, na tunapolitazama kama mahali panapotarajiwa na mahali ambapo tunangojea kuona miujiza mikubwa. Lakini tukiwa pale Yerusalemu, ni eneo lililoinuka sana, ni eneo lililoinuka sana, limeinuka kwa kiwango ambacho liko juu kuliko maeneo mengine yote katika taifa la Israel. Lakini nimekuambia labda tuangalie mipaka yake kidogo ya Yerusalemu, mipaka yake kidogo. Kwanza kuna ukuta unaozunguka mji ule wa Yerusalemu ya kale, ukuta ule. Lakini kuna ukuta mwingine wa pili. Lakini pia pale inapakana, kulikuwa na watawala waliokaa kule. Utaona jinsi ambavyo kulikuwa na chemchem kwenye bonde la Kidron. Bonde la Kidron, wale wanaojua historia kidogo, Daudi alikaa juu ya nyumba yake, akaangalia kule kwenye bonde, akaona mtu anaoga, akamtamani, akamuita kwake na akaagiza watu wamuue mumeo kule kwenye vita na akamuoa yule mwanamke. Alikuwa ni wapi? Kwenye bonde lile la Kidron. Lakini pia kuna bonde la Hinomu. Bonde la Hinomu liko upande ule wa kusini kabisa katika mji ule wa Yerusalemu. Kwa hiyo tunapoizungumzia Yerusalemu ya magharibi, tunazungumzia Yerusalemu iliyoko ndani ya ukuta, iliyojengewa ndani ya ukuta. Na tunapoongea mlima wa Mizeituni ni mlima ulioko nje ya ukuta, hauko ndani ya ukuta. Lakini tunapozungumzia hekalu la Suleiman tunazungumzia lililoko ndani ya ukuta. Kwa hiyo pale ndani ya ukuta leo hii hatutaliona tena hekalu la Sulemani, bali tutauona msikiti wa Al-Aqsa na the Dome of the Rock, the Dome of the Rock ambayo kwa kweli ilijengwa na mtawala kutoka Uturuki. Wakati huo kibibilia walikuwa wanaita Minor Asia. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo mji huu unapakana magharibi yake na mji wa Palestina sasa, na mji wa Palestina. Lakini kibibilia haikuwa mji wa Palestina, inapakana tuseme kibibilia tuseme inapakana na mji wa Bethlehem, na mji wa Bethlehem, mji wa Bethlehem. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo inapakana na mji wa Bethlehem. Na kutoka katika mji huo wa Bethlehem ndipo anapotamani sasa iwe makao makuu hayo. Lakini tunajua kwamba yako malango, na lango moja famous sana Israel linaitwa Damascus Gate au lango la Damaska. Na ukienda Yerusalemu usipopita kwenye lango hili hutajisikia vizuri, kwa sababu lango hili pia lina biashara sasa za kila namna. Lakini pia kuna lango jipya, alafu kuna lango la Yafa, kuna lango la Sayuni, kuna lango la Samadi, Alafu ukifika kwenye lango la Samadi ndipo unapoweza kwenda kwenye msikiti wa Al-Aqsa. Alafu baada hapo kuna msikiti wa Omari au the Dome of the Rock. Baada hapo kuna lango la dhahabu. Lango la dhahabu limefungwa, halijafunguliwa hata leo. Limefungwa toka wakati huo wa Daudi na halijafunguliwa hata leo. Kwa nini? Tunaamini kwamba mpinga Kristo ndiye atakayefungua lango hilo, na atapitia lango hilo na ataenda mpaka kwenye hekalu alilolijenga Sulemani, na kwa sababu hekalu hilo litajengwa tena, na hapo ndipo wana wa Israeli watalia na kuomboleza wakimkumbuka waliyemsulubisha, wakijua kwamba kumbe waliyemsulubisha ndiye, na aliyekuja ambaye alikutegemea ndiye Masia siye. Lakini kuna lango la Stefano. Kwa nini liliitwa lango la Stefano? Hapo ndipo Stefano alipigwa mawe mpaka akafa. Kwa hiyo linaitwa lango la Stefano. Kwa hiyo kule ndani kuna kanisa la kaburi ambako ndiko wanaita kanisa, eneo la kanisa la kaburi, ambako ndiko ambako Yesu Kristo alizikwa. Na hata sasa kaburi lake lipo na pango alikozikwa Yesu liko. Na ukifika pale wamesema hayupo humu ndani, amefufuka. Kwa hiyo nataka nikwambie usije ukaenda Yerusalemu kutafuta kaburi lake, hayupo, amefufuka, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini Yerusalemu kuna pale alipokanyaga unyayo wake akipaa. Kwa hiyo ni eneo ambalo Wayahudi wanaliamini, Wakristo wanaliamini, lakini pia ni eneo ambalo Waislamu wanaliamini. Wanasema Isa bin Mariam ndipo atakapokuja kumchukua waja wa Mwenyezi Mungu. Na Wakristo wanaamini kwamba hapo hapo ndipo Yesu atakuja kulinyakua kanisa. Kwani eneo peke yake katika Yerusalemu linakutanisha watu wa imani zote mahali pamoja, na hapo panaitwa Mlima wa Mizeituni, Mlima wa Mizeituni. Na sisi Wakristo tukienda pale pia tunapata nafasi ya kwenda kwenye Jerusalem House of Prayer for All Nations. Hapo limejengwa jengo kubwa ambalo unaweza kwenda kuomba na kuondoka, na wengine wanakuja kwa mataifa wanakuja kuomba pale kwenye huduma hiyo ya Jerusalem House of Prayer for All Nations. Lakini pia Yerusalemu imepanuka sana sasa ukilinganisha na wakati wa Daudi na wakati wa Sulemani. Leo hii unapokuja kwenye mji wa Yerusalemu, taswira ya kwanza unayoiona ni msikiti wa Omari. Msikiti wa Omari au unasema Dome of the Rock, uliojengwa katika mwaka ule wa 687 mpaka ule mwaka wa 691 baada ya Kristo, mahali pa hekalu kabla ya Kristo, mahali pa hekalu la zamani juu ya mwamba uliojulikana kwamba Mlima Moria.
Na kwenye swala la mlima Moria utakumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 2 ni habari ya Isaka pamoja na Ibrahim, kwamba Ibrahim alienda hapo akamtoa mwanae sadaka. Kwa hiyo Moria iko zinaangaliana kati ya Moria na Golgota. Kwa hiyo Moria iko chini, angalia vidole vyangu, Golgota iko hapa, Golgota iko hapa na Moria iko hapa. Kwa hiyo pale Moria pana sifa mbili kibibilia. Sifa ya kwanza kibibilia ndio eneo ambalo Daudi alinunua kwa Arauna. Daudi alinunua kwa Arauna. Kwa hiyo saa ilipofika ya Sulemani kujenga hekalu, alienda pale Moria ambako Daudi alinunua, na wakati ule alinunua kwa Arauna, na wakati huo alinunua kwa sababu nchi ilikuwa na town, na akajenga madhabahu, akaweka sadaka juu yake, na town ikazuiliwa kwenye nchi. Lakini eneo hili lina historia ndefu. Sasa turudi nyuma kabisa wakati wa Ibrahim. Ni eneo hilo hilo Ibrahim alimpeleka mwanae Isaka ili amtoe sadaka kwenye milima ile ya Moria. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo sasa kuna msikiti wa Omari, lakini pia mbele ya msikiti wa Omari kuna msikiti mwingine unaitwa Al-Aqsa, msikiti mwingine unaitwa Al-Aqsa ambao una Golden Dome, lakini huu wa Omari Silver Dome, ndio maana wanauita The Dome of the Rock, ambao tumesema umejengwa kati ya miaka 687 na 691 kabla ya Kristo, mahali pa hekalu la zamani juu ya mwamba uliojulikana kama Mlima Moria. Unaweza kuipata katika Mwanzo 22 mstari wa 2 na katika Nyakati wa Pili 3:1. Kwa hiyo unaweza kuona. Kwa hiyo ukiangalia sasa, hautaona ule msikiti aliojenga Sulemani wala uliojengwa wakati wa Helena, wala yote imebomolewa, lakini kwa sasa utaona ile The Dome of the Rock. Lakini eneo lingine ni ukuta unaitwa ukuta wa maombolezo. Kuna kipande Yerusalemu cha ukuta uliobaki ambao wale wanaoenda hapo kila mmoja anajaribu kuweka maombi yake huko, wanasokomeza kwenye mianya ya ukuta huo. Maana Biblia inasema, na atakayekuja Yerusalemu na atakayeomba katika nyumba hii, Baba aliye mbinguni atamsikia. Kwa hiyo watu wanaenda hapo mamia kwa mamia, wanachomeka karatasi huko za maombi yao. Kwa hiyo utaona kipande cha ukuta wa maombolezo au ukuta wa magharibi. Ukuta huu ni sehemu ya ukuta unaokinga viwanja vya hekalu uliojengwa wakati wa mfalme Herode. Sio ukuta halisi wa ile hekalu, bali ni ukuta ulijengwa kukinga mmomonyoko kwenye wakati ule wa mtawala wa Herode. Kwa hiyo kuna msikiti wa Al-Aqsa, kuna the Dome of the Rock, lakini kuna jumba la dhahabu na kuna lango la Stefano, lakini kuna kaburi la Yesu, lakini pia kuna ile kisima kile cha Siloamu. Kisima ambacho kwa kweli kwa sasa kimekauka kwa sababu ya tabia nchi. Kwa hiyo hiyo ndio tunaweza kuiona Yerusalemu ya sasa jinsi ilivyobadilika. Lakini sasa tunaweza, ukienda Yerusalemu utaiona Yerusalemu ya magharibi na Yerusalemu ya mashariki. Yerusalemu ya mashariki imejengwa, imependeza, ina majengo ya kisasa, lakini Yerusalemu ya magharibi ina majengo ya kale, majengo ya kihistoria yaliyoko eneo lile. Labda niendelee kidogo kuonyesha ya kwamba kuna yale malango na kuna lango lile la Dameska kama nilivyosema, kuna lango jipya, kuna lango la Yafa, kuna lango la Sayuni, kuna lango la Samadi, ambalo lango la Samadi ndio linaloingiza watu kwenye ule msikiti wa Al-Aqsa. Na katika msikiti wa Al-Aqsa hata sasa watu wanasali humo, lakini kwenye the Dome of the Rock hakuna. Eneo hili linalindwa na Umoja wa Mataifa kwa sababu ndilo lenye shida, ndilo lenye shida katika Yerusalemu. Yerusalemu yote haina shida except hili kwenye the Dome of the Rock. Kwa nini? Kwa sababu Wayahudi wanasema limejengwa kwenye eneo la hekalu la Sulemani, na Waislamu wanasema limejengwa kwenye mlima wa Moria ambapo baba yao Ibrahim alitoa sadaka kwa kumtoa Isiaka. Lakini Wakristo nao wanasema ni muhimu kwetu kwa sababu eneo hilo lilinunuliwa na Daudi kwenye uwanja wa Arauna Myebusi Na hapo pana historia, lakini pia na Wakristo wanasema eneo hili ni la kwetu kwa sababu hapo ndipo mlima Moria ambapo Ibrahimu alimpeleka kumtoa sadaka Isaka mwanaye. Kwa hiyo ni eneo ambalo katika Yerusalemu ni maeneo matatu yenye changamoto. Labda niaweke maeneo haya matatu yenye changamoto kubwa hata leo. Eneo la kwanza nimesema ni mlima wa Mizeituni, ambapo wanaamini hapo ndipo Isa bin Mariam atarudi kuwanyakua waja wa Mwenyezi Mungu. Na Wakristo wanaamini hapo ndipo Yesu Kristo atakuja kulinyakua kanisa. Na Biblia inasema atarudi tena kwenye mlima wa Mizeituni. Lakini pia eneo lingine ambalo lina utata mkubwa ni hapa kwenye mlima wa Moria au kwenye the Dome of the Rock au kwenye msikiti wa Al-Aqsa. Eneo hilo ndio eneo ambalo Ibrahim alienda kumtoa mwanaye Isaka kwenye mlima wa Moria. Lakini eneo hilo alilinunua kwa fedha Daudi. Alinunua kwa fedha Daudi ili apate kumjengea Bwana madhabahu. Na Sulemani mwanaye akaja kujenga madhabahu halisi sasa juu ya ardhi ile ambayo babake alinunua kutoka kwa Arauna. Kwa hiyo ni eneo lililonunuliwa kwa thamani. Na ukisoma it is so interested, Daudi anapewa ile eneo bure, anakataa. Anasema nitatoa kwa thamani ya eneo hili, na akatoa fedha kwa ajili ya eneo hilo na kulinunua. Kwa hiyo utaona ni eneo ambalo pia lina utata katika mji ule wa Yerusalemu, kwamba hapo ndipo ambapo Waislamu wanaamini kwamba ni eneo la baba yao wa imani Ibrahim, na alimtoa mwanaye Isiaka. Na Wakristo wanaamini kwamba ni eneo la Ibrahim ambapo walimtoa Isaka, lakini wao wanamisi tu sasa ile ya Daudi kwamba pale ndipo Daudi pia alipanunua kwa hela na akajenga hapo madhabahu. Kwa hiyo mwanaye Suleiman alipokuja akaweka juu ya hekalu lile. Na hapo ndipo ambapo ni sehemu ya pili yenye utata mkubwa katika nchi ile ya katika mji ule wa Yerusalemu. Lakini eneo lingine ni katika lile lango la dhahabu ambalo mbele yake yamejengwa makaburi, na wanaamini kwamba Masihi atapita kutoka pale juu mlima wa Mizeituni, atashuka kwenye lile bonde la Kidron Valley, na akipita kwenye bonde la Kidron Valley ataingia kwenye lango la dhahabu, hatimaye ataenda kwenye hekalu la Suleiman. Kwa hiyo na Waislamu wameamua kuziba pale ili kwa sababu linaelekea kwenye makaburi na wao hawapendi makaburi, wameziba pale ili pasiwe na access, wasiwe na access. Lakini kama Ufunuo unavyosema, lango hili litafunguliwa, na litakapofunguliwa hapo ndipo mpinga Kristo atakapopitia kwenda kwenye hekalu. Kwa lugha nyingine, hekalu litakuwa limejengwa na litarudi. Kwa hiyo Yerusalemu inatupa habari ya mambo yaliyopita, yaliyopo sasa na yajayo. Kwa unapoitazama Yerusalemu kiroho ni kama beacon ya mataifa. Unapoitazama Yerusalemu kiroho ni kama mji unaotazamwa na dunia. Hebu angalia jambo linalotokea tu Yerusalemu, dunia nzima itapiga kelele. Lakini mambo yanayotokea kwenye mji wetu wa Dar es Salaam hakuna hata mmoja anayeshughulika nayo. Yerusalemu ikiguswa kidogo, dunia, Umoja wa Mataifa watapiga kelele, nchi za Uarabuni zitapiga kelele. Why Yerusalemu? Ni mji pekee ambao uko duniani lakini pia uko mbinguni. Ni mji pekee tunaotarajia mambo matukufu na mambo makuu yajayo. Ni mji wa kuangaliwa sana. Wapendwa, macho yako katika nyakati za mwisho yapeleke Yerusalemu. Macho yako katika nyakati za mwisho yapeleke Israel. Tunapozungumza habari ya changamoto zilizoko duniani, Yerusalemu ni ishara. Na Biblia inasema mtakapoona mtini umechipuka na matunda yanaanza kutokea, mjue nyakati hizo zimekaribia. Na wengi hawajajua kwamba mtini ulianza kuchipuka lini. Ulianza kuchipuka katika mji wa Yerusalemu. Wakati gani? Wakati taifa hilo limepata uhuru wake mwaka 1948 tarehe 14 ya mwezi Mei. Hapo ndipo mtini ulianza kuchipuka na matawi yake yameongezeka, na sasa ni muda wa matunda, ni muda wa matunda. Hapo ndipo tunapotazama juu, tunapoangalia ukombozi wetu umekaribia. Na kualika tena, usiondoke, endelea kutufuatilia kwenye kipindi kijacho, kwa sababu Yerusalemu na Israeli ni mji ambao unatakiwa kujua vizuri historia yake kiroho, kisiasa na kijiografia na kijamii. Ni mji unaopendezwa. Biblia inasema it is a compacted city, hauwezi kugawanywa, utakuwa hivyo milele. Lakini umejengwa kwa mawe meupe, umejengwa kwa mawe meupe. Leo hii ukienda Yerusalemu yote imejengwa kwa mawe meupe. Mungu akubariki.